Asante sana, napenda nichukue nafasi hii kwanza nijitambulishe mimi. Kwa majina ninaitwa Askofu Dr. Magnus Mhiche wa kanisa la Tanzania Assemblies of God na mchungaji kiongozi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God hapa Kizuiani Mbagala. Leo nataka nichukue nafasi hii kutoa salamu za mwaka mpya. Nikutakie ndugu mtazamaji heri ya mwaka mpya na hongera kwa kuingia mwaka mpya, kumaliza ule mwaka 2022 salama. Naamini Mungu amekuvusha pamoja na mimi, ana kusudi mimi na wewe, ana kusudi mimi na wewe ili tulitekeleze. Na kusudi la Mungu ni kuona kwamba tunafanya mapenzi yake. Na hivyo basi napenda nitoe salamu zangu kutoka katika kitabu hiki cha Wafilipi, waraka wa Paulo kwa Wafilipi sura ile ya 3 na mstari ule wa 13. Paulo anasema maneno haya: ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Na kaza mwendo niifikie tuzo la thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona nitoe salamu za mwaka mpya kwa kutumia andiko hili. Mtumishi huyu wa Mungu anawaandikia Wafilipi akielezea yale ambayo ameweza kuyafanya katika uhai wake na safari yake inayoendelea baada ya yale aliyokwisha kuyafanya. Nami nataka nitoe salamu hizi kwako ndugu mtazamaji, kwamba Mungu ametuvusha. Tumetoka mwaka wa 2022, tumevuka kuingia mwaka wa 2023 tukiwa salama. Ndugu zangu, ndugu yangu, si kwamba sisi tulionekana bora kuliko wengine. Ninajua kuna wengine wamefariki, wengine walitamani kuona mwaka 2023 lakini hawakufikia. Walikuwa na malengo na mikakati yao mikubwa lakini hawakuifikia. Alafu wewe na mimi tumevuka, si kwa sababu tulikuwa watu ambao ni wakamilifu sana. Na ndilo neno hili Paulo anaagiza Wafilipi, anasema, ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Sasa wito wangu, acha kuangalia mwaka jana ulishindwa nini. Acha kuangalia na kuona yale mambo yaliyokupata mwaka jana kama ni sehemu ya maisha yako. Hebu tusimame na neno hili kwamba ni wakati wa kusahau yaliyopita. Kama ulionewa sana mwaka uliopita, ni wakati wa kusahau. Kama ulitendewa vibaya, ni wakati wa kusahau. Lakini jambo la kulishika ni kuyachuchumilia yaliyo mbele. Mbele yetu bado kuna mambo makubwa ambayo tunatakiwa kuyafikia, ndugu mtazamaji, na ninajua mbele yako kuna mambo ambayo Bwana anataka uweze kuyachuchumilia, na ukifanya hivyo utafanya kwa juhudi sana. Kuna watu wengine wao wanakatishwa tamaa na mambo ya nyuma. Mambo ya nyuma, kufeli kwa jana wala sio kufeli kwa mwaka huu hata kidogo. Kufeli kwa jana kuwe kunakupa nafasi ya kutengeneza msimamo wa kushinda kwa mwaka huu. Hivyo basi, ndugu mtazamaji, nataka ujumbe huu wa mwaka mpya, kaza mwendo uifikie tuzo ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu. Kaza mwendo katika Kristo Yesu. Kwa sababu tunalo lengo kuifikia ile mede ya dhahabu. Mede ya dhahabu ni nini? Yaani lengo, target. Unataka ufikie, ufanye nini 2023? Sasa kaza mwendo kuelekea kwenye lile kusudi, Na Bwana atakubarikia.